Okay.
Naona kweli hayo ndo yalikuwa maisha yangu. Nimefanya vile, baadaye sasa mambo yakaanza kuwa magumu tena. Kienda kupiga hamna lolote. Naona vile vile siku moja nimeenda kuchimba ile napiga hivi ile sehemu ya silaha ambayo nilikuwa nimetengenezewa na yule mganga ikawa imesambaa, yani ikawa kama unga unga ikamwagika.
Hai. Ah, manake sasa haikuwa tena ngumu tena kama ilivyokuwa ilikuwa unasema nini?
Kama vile mwanzo ambao nilikuwa naitumia.
Ponchi.
Kaa ponchi.
Ah.
Naona haikuwa ngumu tena kama ponchi.
Mm.
Naona nilivyokuwa vile, nikakumbuka sasa mganga alisema nitarudi.
Mm.
Naona nikasema ngoja nirudi kwa yule mganga nimwelezee imekuwaje. Sasa nikakumbuka aliniambia ukishafanikiwa utarudi.
Mm. Mm.
Nikawa nafikiria sasa mganga itakuwaje sasa?
Mm.
Hapa atanisaidiaje? Naona. Nikasema basi bwana, ngoja mimi niende nimuombe mganga. Kwa kweli akinisaidia sasa hivi nitakao hela ya kwanza nitampelekea. Na kweli nifika pale nikamwambia mganga, bana naomba unisaidie. Akamwambia sitaki hata kukuona, maana wewe umejifanya mjanja, umeondoka, umepata hela, umekula peke yako kule na marafiki zako. Na nilikwambia hela ya kwanza utakayoipata urudi, lakini hela ya kwanza ulipata ukateketeza.
Mm. Na yeye mganga yote alikuwa anayaona, unaona kabisa, naona huyu kijana anahangaika, lakini kwenye dira zake anaona.
Naona yote alikuwa anayaona. Alikuwa anaona kabisa.
Anaona mwanzo wako na mwisho wako hata.
Na alinielezea yote yale nilikuwa nikiyafanya. Kwa hiyo ulifanya hivi, ukachukua marafiki zako, ukachukua wanawake, mkaenda kula starehe, ukanisahau mimi niliyokusaidia.
Mm.
Unaona? Ukasahau ulikotoka. Nikamwambia nisamee mganga, nisaidie sasa hivi nitakaoenda kuipata nitakuletea yote. Akasema hamna, siwezi hata kukusikiliza.
Mm.
Na kwa sasa hivi sidhani kama unaweza ukapata mali tena, hata uzunguke uende wapi, huwezi kupata mali tena. Kwa akili ya kawaida mimi nikaona
Kwa hiyo sasa mganga ule yeye akawa hana samaha tena na wewe, yani tayari amekusaidia vya kutosha. Mhm.
yule mganga akawa amenikataa hivyo, akasema bwana, kwa msaada niliokusaidia basi umetosha, nimekusaidia vya kutosha, lakini hukusaidika. Nimekupa msaada, umejifanya mjanja tena ukasahau ulikotoka.
Mm.
Baada ya kupata tu fedha ukaona ukaniona mimi wa nini, kwa sasa siwezi kukusaidia tena, na sidhani kama unaweza ukapata msaada tena sehemu yoyote ile. Utazunguka sana lakini huwezi kupata.
Maneno yake hayo.
Maneno yake au mganga.
Mm.
Naona sasa mimi nikafikiria, nikasema da, sitakuwaje? Ikabidi nirudi mgodini.
Mm.
Naona nimerudi mgodini hivyo. Fika kweli nikapata sehemu ya kazi pale nilipokuwa nafanyia kazi, hawakunikataa, tumefanya fanya kazi hivyo, lakini mambo yakawa magumu vile vile. Fanya kazi yani hata kueleweki, hela ya kula yenyewe hamna, tukiingia na washikaji mgodini kufanya kazi wapi, siku zijaingia shift, wakiingia wengine wanapata. Sasa bosi ikaka vile jau fulani akasema, sasa wewe ustahili kwenye duara langu wewe, kwa sababu wewe kazi una nuksi fulani yani hakueleweki.
Kwa baada kweli maneno yale ya yule mganga kukwambia kweli mambo yakawa magumu.
Kweli mambo yalikuwa magumu sana yani.
Upate kitu.
Yaani sipati kitu, wakati mwingine nalala njaa, hata kula hela ya kula yenyewe hamna.
Kwa alikuwa kama amekuachia laana fulani katika maisha.
Maana hata washikaji hawakunipa tena siku zingine, si tulikuwa tunasaidizana hela za kula hizi, lakini washikaji tena walikataa hata kunipa hela ya kula hamna. Kwanza washikaji wenyewe wakawa wananikataa, baki mwenyewe tu bila hata rafiki.
Mm. Mm.
Nikaa nawaza nasema sasa nitafanyaje? Naona sasa mimi nafanyaje? Mganga nao nimemuomba msamaha hataki kunielewa.
Mm.
Sasa hivi tena mambo yanazidi kuwa magumu, mganga mwenyewe ananiroga.
Mm.
Kwa kweli ilionyesha hali ya kukata tamaa sana.
Mm.
Baada ya kuwa wananikataa washikaji, ikabidi niangalie mgodi mwingine, nasema labda niende mgodi mwingine, labda mambo yanaweza kawa angalau kidogo. Kule washikaji ambao walikuwa wanijui kama mimi niliwahi kupata pata hivyo, labda wanaweza wakanisaidia. Naona nikaamua kutembea kwa miguu kutoka Nyakafuru mpaka Mwabomba, kwa mgodi mmoja unaitwa Mwabomba.
Yote mara hii.
Hii yote Geita hii.
Geita.
Geita hii. Naona nilipoenda huko Mwabomba, fika kule nimeingia maduarani kule, nimeombaomba kazi kwa washikaji, wakasema bana kuna duara fulani labda tukutafutie jina. Akasema poa, nitashukuru sana. Kwa jamaa akanitafutia jina, baadaye nikaandikwa, nikaanza kuingia shifti. Tumefanya fanya kazi pale, ni miaso vya kutosha, lakini mwelekeo hamna.
Naona bado mwelekeo ukawa mgumu tu vile vile, yani hela ya kula shida. Sikaji wananibeba beba hivyo wananipa hela ya kula, lakini mimi yani hata kufanikishwa tu kidogo hamna. Naona sasa kwa jamaa mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi pale, siku moja tulikuwa tunapiga piga story, nikawa namuelezea elezea sasa mapito niliyopitia pitia kule, nikamwambia bana niendaga kwa mganga hivi na hivi, kanipa sharti, nilipoweza lile sharti nikapata hela, ila sikurudi. Na sikurudi kwa yule mganga kulipa fadhila. Sasa yule mganga akawa amechukia, naona. Ndio akawa amenipa kama laana fulani, akaniambia sitofanikiwa na hata nitembee kwa mganga gani siwezi kupata mali. Naona. Yule jamaa akasema, muongo mganga, kuna waganga wengine anaweza kukusaidia.
Wapo wakali zaidi yake.
Wapo wakali zaidi yake. Kanambia kuna mganga mmoja katoka Kongo. Unaona? Mganga katoka Kongo, yupo huko Kigoma, mazingira akazula mimba huko. Lakini ili ufike pale kwa yule mganga, maana hutofika moja kwa moja, huwezi kumpata yule mganga. Lakini kuna jamaa mmoja nitakuunganisha naye, utaenda pale Kigoma, utafikia Mwamgongo. Yule jamaa ndo atakupeleka kule Kazura Mimba, atakuelekeza mpaka utamuona ule mganga. Nikamwambia nitashukuru sana. Akamwambia sasa inabidi upate hela ya nauli ya kwenda mpaka kule na fedha ya kula. Nikamwambia sana napataje ndugu yangu, mimi hata kazi hapa unaona nafanya kazi lakini sipati chochote, hela ya kula yenyewe unanibeba beba tu, nafikiri mimi nafanyaje? Nikamwambia mwanangu, mimi nitakusaidia wewe, asu utafuta hata 50,000 afu hela nyingine nitakuongezea. Nikamwambia poa, nimepambana kweli, nimekaa pale mwezi mzima nipo napambana kukusanya ile hela ili niweze kuipata. Baada ya hapo nikaja nikafanikiwa kupata kile kiasi ambacho aliniambia nitafute. Nilipopata kile kiasi, mwingine akaniongezea. Akawa amewasiliana yule jamaa yake anipokee kule. Naona nimeenda, nimesafiri mpaka Mwamgongo pale nikampata yule jamaa.
Kigoma hiyo.
Ni Kigoma hiyo. Naona. Kazungumza naye, kamuelezea sasa kwa tunashinda wote pale, tunalala wote geto moja, maana ndo limefikia kwake pale. Naona. Ndo tukawa tunapiga piga story sasa, ndo akaanza kunielezea, bwana mganga bana utampata. Sasa nilipofika kwa yule jamaa hapo Mwamgongo, yule jamaa sasa nimekaa pale kwake kaa siku mbili, ndo akaniambia sasa bwana jiandae nikupeleka yale mazingira sasa nikakuelekeze uende. Naona nikamwambia basi sawa nitashukuru. Akasema haya haina shida. Kweli shake tukawa tumejiandaa, tukaondoka, tukaanzisha safari. Tumeenda mpaka Kazura Mimba huko ndani ndani. Naona nafika huko ndani ndani kule ndo jamaa akaniambiaje sasa tumefika kwenye poli fulani hivi. Akaniambia sasa bwana wewe utanyosha na hii njia moja kwa moja mpaka utafika kule mazingira menyewe. Na hiyo njia ilikuwa polini sana, yani kanjia kadogo tu, yani kamepita pita humo kwenye miti. Naona. Nikamwambia basi sawa, nashukuru. Akamwambia kwa wewe nenda bwana, Mungu atakusaidia. Nikamwambia haya bwana, poa. Naona. Akasema hamna shida, mimi nikaendelea na safari. Sasa jamaa karudi akamwambia poa bwana, mimi narudi. Akamwambia poa, mimi nikanyosha ile njia sasa.
Ndio.
Ile polini. Nimetembea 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 yani mpaka nikaanza kuchoka. Nikasema mbona sehemu yenyewe sifiki? No. Sasa sehemu yenyewe mbona sifiki? Lakini leo nyingine nasema labda nisogee sogee itakuwa ni kule mbele mbele, labda naweza nikafika. Nimetembea nimetembea nimetembea, baadaye nikakutana na babu mmoja hivi. Mzee kabisa.
Kwenye hilo poli sasa.
Kwenye hilo poli. Unaona? Alikuwa amebeba beba nani jembe na tu mizizi mizizi vikaweka kwenye mfuko. Unaona? Nikamsalimia maana alikuwa mzee sana hivi. Nikamsalimia babu, shikamoo. Akasema marhaba Edward, ujambo? Akasema si jambo. Sasa nikawa nafikiria mzee kanijuaje huyu?
Amekujua mpaka jina.
Kama kanifahamu vipi huyu mzee? Mbona kanifahamu jina tena? Kati mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika huku. Sasa nikaona muangalia sana. Kaniambia usiwaze bwana Edward, wewe ushakaribia kufika unakoenda. Wewe sogea sogea huko mbele utafika hiyo sehemu. Nikasema sema babu vipi?
Kabla hujamuuliza chochote ulimsalimia tu.
Sijamuuliza. Nilimsalimia tu. Kaanza kuzungumza. Nikasema babu vipi huyu? Akasema alinifahamu wapi au tulisha kukutana wapi? Sasa mimi nikajipa imani labda huyu mzee labda tushie kukutana nao labda migodini kule. Labda ndo maana akanifahamu, lakini angalia sijawahi kabisa kumuona. Nikawa nawaza sasa Sema haya bwana, ngoja niende na safari. Nikamwambia basi sawa. Akasema haya haya poa bwana. Akasema haya. Nikaendelea na safari, mimi nikamwacha huko anazunguka zunguka. Mimi nikasogea, baadaye nimefika sehemu ndo kaanza kuonaona vijumba jumba vingi vingi. Unaona? Nimefika mpaka hiyo sehemu ya vijumba vijumba pale, nakuta kuna watu baadhi wamekaa. Nimefika pale kuna mtu amekaa amejitenga peke yake. Sasa nikaona ngoja nisogee kwa huyu jamaa. Nafika pale kanipa kama wiki nani karatasi fulani, naona kimeandikwa namba. Nikamwambia vipi bana, salama kwema, safi. Nikamwambia wewe ndo utasubiria huduma hii. Sasa naangalia hivi namba zisomeki. Sasa imeandikwaje? Sasa nikaona nijitoe tu aibu, nikasikilizia, nikasogea sogea, nikakaa sehemu ya kimti pale pale kwa kwenye hiyo miji ile. Nimetulia.
Yaani ni utaratibu wa mgeni akifika maeneo hayo anapewa hizo namba.
Ndo utaratibu wa pale. Naona. Sasa nimekaa pale peke yangu, baadaye nikamwona jamaa mmoja akakaa katulia kweli, yani kama vile ana mawazo mawazo mpole mpole. Nikasema jamaa labda anaweza nikapiga naye story mbili tatu, nikamuulizia ulizia. Ikabidi niende kwa yule jamaa, nikafika pale nikamsalimia, bwana vipi, safi, kwema, fresh. Uko poa? Mimi niko fresh kabisa mwanangu. Poa poa, karibu bana, asante. Nikamwambia bana, mimi nimefika pale, jamaa pale amekaa pale kanipa nani hivi maandishi yao kwenye karatasi, sasa sijaelewa, si anasomekaje, sema mimi niogopa aibu ile nikatulia.
Hiyo hayo maandishi uyajui yameandikwa kwa lugha gani?
Yani ameandikwa andikwa tu hivi kama kiruga kiruga hivi, hata sikuelewa yani. Sasa yule jamani, nikamuuliza vipi bwana, eti hii inasomekaje hii bwana? Akaniambia hiyo namba bwana, na namba 101 hiyo. Akamwambia kwa namba 101 hiyo ya nini? Akasema ndo namba yako hiyo ya kuhudumiwa. Kwa hiyo kuna watu wengine pale wamesubiria hapo kama 100 hivi. Kwa hiyo ndo 101.
Yaani watu wanaingia kwa foleni kiasi ambacho ukifika pale unapewa namba, bwana, zamu yako itafika, wewe ni mtu wa namba kadhaa.
Wanaingia kwa foleni. Yani ya kuhudumiwa. Namba kadhaa ikifika hiyo namba ndo nitaenda kuhudumiwa. Kwa wakishaisha wote wale watu wengi.
Kwa maana watu ni wengi.
Nikasema kwa hiyo foleni hii inaweza ikaisha hata lini? Akasema inatokana na mganga mwenyewe atakavyohudumia kwa wepesi zaidi. Naona. Nikasema basi sawa. Nimekaa pale na yule jamaa tumepiga piga story, siku ile ikapita. Tukaenda kulala. Sasa yule jamaa nikawa analala sehemu anapolala mwenyewe getoni kwake pale.
Ndio akawa kama ni mwenyeji wako hapo.
Yani akawa ndo mwenyeji wangu yule, kama rafiki yangu, kwa sababu nimtaka urafiki kuzungumza zungumza naye, nini, napiga story mbili tatu.
Na hizo sehemu za kulala, zote ni hao ni maeneo ya huyo mganga tu. Ni ameyatenga kwa ajili ya wateja wake ambao
Yote hao maeneo ni eneo la yule mganga yani. Kuna vijumba vingi yani pale.
ndio.
Naona. Nimekaa pale tukawa tunapiga story na yule jamaa. Kwa kweli watu wengi sana, na sio kwamba ndo mimi tu nilifika pale, na wengine wanazidi kuingia. Na waona hivyo wanaingia. Watu wengi mno, watu tofauti tofauti. Naona. Nimekaa pale, usiku ile tukawa tunapiga piga story, jamani, nikawa namuelezea elezea story zangu za maisha, namwambia bana nipitia hivi na hivi bana. Kwa kweli maisha yani yalienda hivi na hivi, kwa hiyo nimekuja huku nimeona huyu mganga niambiwa ni mzuri kwa kusaidia watu, anasaidia sana watu, wanatajirika wenye shida zao mbalimbali, anawasaidia na wanafanikiwa. Yule jamaa ndo akawa ananiambia haya, ni kweli bana, huyu mganga ni mzuri, kweli ni mzuri, ukitekeleza masharti yake ni mzuri, anasaidia watu sana. Naona watu wengi anawasaidia, utawaona kuna watu wengine wakubwa wakubwa utawaona hapa wapo. Utaona tu ile mchana mkiwa umekaa, tukiwa tumekaa kaa pale utakuwa unawaona. Nikamwambia sawa. Na kweli asubuhi yake ile nikawa naona wengi, watu wengi, wengine watu wakubwa wakubwa.
Watu wakubwa wakubwa ukiwa unamaanisha kitu gani hapo?
Yaani unakuta kuna wengine ni watu wakubwa maarufu sana na
Watu maarufu.
watu maarufu kwa wacheza mpira. Kuna wengine watu wa serikalini unaona. Kwa hiyo nikawa nawaona pale wanakuja, nikawa nashangaa sana, kumbe kweli huyu mganga atakuwa anasaidia watu. Watu maarufu maarufu wanakuja huku. Sema ni wengi sana.
Ni wengi pia.
Unaona.
Na unawajua.
Wengine nawafahamu, wengine siwafahamu. Wengine waga tunawaona hata kwenye ma TV mle wanazungumza si nini.
Akasema kumbe na wanafika huko, wanafananisha yeye.
Watu mashuhuri.
Wengine waimbaji, waimba muziki wengi sana pale nikiwaona. Sasa bana yule jamaa yule nilomkuta pale akawa rafiki yangu yule, ndo tukawa tunapiga story pale, ananielezea elezea. Kumaliza kumuelezea mimi kasangu vile nimekuja kufanya nini huku, ndo akaanza kunielezea na yeye, bwana ndugu yangu nitakuwa makini kwa huku, utakiwa kukosea kosea masharti, kwa sababu hapo ukishakosea masharti yani ndio itakuwa ngumu sana kurudi na haiwezekani tena kurudi hapa. Naona kana muuliza, kwa nini haiwezekani kurudi? Ndo akaanza kunipa stori zake sasa, ananiambia, bwana mimi mwenyewe hapa mpaka unanikuta hapa, mimi mpaka ninaamua kuishi hapa, kuna mambo niliyafanya baadaye nikakosea masharti, lakini na mimi ndo mtu pekee ambaye nimefanikiwa kurudi na nikapapata hapa. Naona.
Yaani kwa maana yako huko ukienda kwa huyo mzee ikatokea akakupa masharti yake ukakosea, huna nafasi tena ya kurudi labda kutaka kubadilishwa masharti, kuomba msamaha au nini, hakuna hiyo option.
Hiyo nafasi hamna kabisa, yani kwa alivyokuwa anasema jamaa. Yani hiyo nafasi haipo.
Nafasi ni moja tu.
Yani hata kupaona tu hiyo sehemu huwezi kupakuta tena, unaweza ukatembea ukaangalia lakini usione sehemu yenyewe, hicho kijiji huwezi kukiona. Naona. Na jamaa akawa ananielezea sasa, yeye alipitia mkasa wake na alipokuja huko, kwanza yeye alikuwa akiishi Dar es Salaam na bibi yake, pia mama yake alikuwa mazingira ya Gongo la Mboto. Naona. Sasa yeye alivyokuwa ananiambia, sijui alikuwa na mpenzi wake binti mmoja wamesoma naye, japo yeye akaishia njiani, mwanamke kaendelea kusoma. Familia yake ilikuwa na maisha ya chini sana. Kwa uwezekano wa kujiendeleza shule yule binti ulikuwa mgumu, ila jamaa kutokana na vile alikuwa na kazi kazi anapata pata vihela, akawa anamsomesha yule binti kwa sababu akawa anampenda. Kamsomesha binti, kasoma huko, kaendelea, kapita chuo mpaka kaajiriwa. Naona yule binti kuajiriwa hivi ndo akawa amemkataa tena jamaa, kaka vile wanazinguana zinguana, kumbe kapata mwanaume mwingine huko, msomi mwenzie. Naona sasa amekaa vile, sasa jamaa hiyo hali ikawa inamuumiza sana, akimfuatilia binti amuelewi, akimwambia hivi haelewi. Sasa jamaa akafikiria, sasa mimi nifanyeje? Ndo kapata mchongo wa kwenda kule kwa mganga sasa. Naona ende kwa mganga amtafutie dawa yule binti ili kusudi waweze kurudiana, ile hali ya kumkataa iache. Karudi kaenda huko kamtafuta mganga, ndo kapewa masharti sasa. Nilipozungumza na mganga kampa masharti, kwamba bwana, nakupa dawa hii, ukishaenda mwanamke yule ukimuita atakuja. Naona ile dawa itamvuta aje, na kisha kuja atalala kwako, na kilala kwako usifanye naye mapenzi. Jamaa akasema sawa, akakubaliana naye mganga, bana sawa kweli sitofanya vile, kwamba usifanye naye chochote kile mpaka asubuhi, afu baadaye utarudi. Akamwambia sawa sawa, akamaliza, akapewa dawa, baadaye akarudi sasa huko.
Ndio.
Kaja akamtafuta demu wake, kawasiliana naye. Binti kakubali kweli kama alivyoelekezwa, kaja yule binti mpaka ndani mwake wamekaa. Hasa katika story ile usiku, mahabani yule yale, jamaa kajikuta kafanya naye mapenzi yule mwanamke. Alipofanya naye mapenzi, mara ashangaa mwanamke kabadilika ghafla. Anza kutukana, anasema kwa nini unanifanyia hivi? Kwanza umeniletaje huku sijui nini? Katukana kweli mwanamke, baadaye kaondoka. Sasa baada ya kuondoka yule mwanamke, jamaa ndo akafikiria, nimekosea masharti, niambiwa na mganga nisifanye chochote na yule mwanamke.
Yaani atalala naye lakini asifanye naye kitu chochote.
Asifanye naye chochote kile yule mwanamke mpaka asubuhi. Sasa akajikuta yeye kapitiwa, kafanya mapenzi naye yule mwanamke. Sasa ndo kurudi kule kwa mganga, anafika kule hakupaona kwa mganga yule. Kaanza kuulizia ulizia, akauliza, akakutana wazee, kauliza, kauliza wapi. Baadaye akaja akakutana na mzee mmoja, akamwelezea kama bwana, nilienda kwa mganga fulani, nikamwelezea hivi, kanisaidia hivi na hivi, lakini nikosea masharti. Nimerudi kumtafuta yule mganga simuoni. Yule mzee akamwambia, sasa wewe ulikosaje masharti? Bana mimi aliniambia hivi na hivi yule mganga, lakini nikajikuta nimekosea masharti, nikakutana naye yule mwanamke nikafanya naye mapenzi na alinizuia. Yule mzee akamwambia sasa mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia, basi twende huku kwangu. Naona yule mzee kampeleka kwake.
Kwenye kijumba jumba. Huyo mzee alikuwa anaishi peke yake pale.
Mm.
Hiyo sehemu alikuwa amefika, jinsi alivyokuwa anaelezea jamaa. Afika yule mzee akamwambiaje, sasa mimi nitakusaidia utaenda upaone kwa yule mganga.
Mm.
Ila utakachokifanya wewe, akampa kwanza kibuyu kina mishanga shanga, kile kibuyu kile kimefungwa mishanga, akamwambia sasa kakojoe humo, kakojoe kwenye kibuyu afu niletee.
Mm. Mm.
Naona yule jamaa akasema mzee naye ni mganga nini? Kweli kaamini, kachukua kile kibuyu kaenda kukojoa.
Mm.
Pokojoa kwenye kile kibuyu akarudisha, akamwambia mzee tayari hapa.
Mm.
Yule mzee kachukua ule mkojo kamnawisha usoni, afa akamwambia mkojo wake mwenyewe kamnawisha usoni, afa akamwambia ingia hiyo njia utafika, utapaona kwa yule mzee.
Mkojo wake mwenyewe ndo
Akasema sawa. Jamaa ndo kuondoka, wewe anafika pala na hapaona kweli, anasema kweli kweli nimepaona mzee kanisaidia, ndo kufika kwake pale sasa tena kwa mara ya pili
kwa mara ya pili, ambaye ndo sasa akawa kama amebahatika sasa pekee.
amebahatika tena kufika peke yake kufika kwa yule mganga tena kwa mara ya pili.
Aise.
Ndo akasubiria tena, akafika nafasi yake, akaongea na yule mzee, kamuelezea bana mganga, masharti ulionipatia hivi na hivi imekuwa changamoto.
Mm. Mm.
Akamwambia sasa hapo itakuwa ngumu sana.
Mm. Ndio.
Unaona, itakuwa ngumu sana. Sasa wewe ulikoseaje masharti? Akamwambia bana nishaharibu na nini. Sasa amekaa kule makidogo, anampigia simu ndugu zake, akamwambia wewe mbona nakuona tu hapa mtaani alafu ufiki? Yule mama yake sasa ampigia simu, mimi nakuona unakuja tu hapa afu unarudi kwa bibi yako, mbona nyumbani urudi? Unafika tu na kuondoka, hata salamu hamna.
Mm. Mm.
Sasa akawa anashangaa yule jamaa. Sasa mama ananionaje kwamba mimi nafika huko wakati mimi nipo zangu huku Kigoma?
Mm.
Sasa akawa anafikiria kuna nini? Baadaye akamwambia yule mganga, akamwambia mganga, mbona mimi nashangaa nyumbani napigiwa simu ya kwamba naonekana kule na wakati nipo huko. Akamwambia wewe unaonekana huko kwa sababu masharti ukushakosea, na maana kwamba wewe unaonekana mara mbili.
Maanake anaonekana huku Kigoma yupo na kule kwa hao wanaonekana yupo.
Na kule anaonekana yupo.
Mm.
Sasa akamwambia sasa tunafanyaje mganga, mbona imekuwa vile au nimerogwa? Akamwambia hujarogwa, ni kwa sababu ya masharti tulipokosea, ndo kama adhabu hivyo, yani inatokea inafanyika vile.
Mm.
Sasa baada ya hapo huko akaja kapata ajali sasa jamaa, ile kivuli chake kinachoonekana sasa anaonekana mara mbili, ndo ukatokea msiba sasa kule kwao kule.
Mm. Mm.
Sasa ikawa msiba fulani kafa si nini paka
Kwa kule ambako kwenye mwili halisia ni wapi? Kigoma.
mwili halisia ni Kigoma alipokuwa anaonekana, ni kama kivuli tu kinaonekana anatembea kule.
Kule nyumbani kwao ni kivuli. Ndicho ambacho kilipata ajali akafa.
Ndio kile ambacho kilipata ajali kafa, wakati huo yeye yupo Kigoma.
Wakati huo yeye yupo huku Kigoma.
Naona.
Mm.
Sasa ulipotokea ule msiba ndio hivyo, mganga akaja akamwita akamwambia, unaona kivuli chako kilivyo nani kimepata ajali huko kimekufa. Kwa hiyo sasa hivi kule unaonekana ushakufa.
Ameoneshwaje ulivyomuuliza?
Alivyokuwa anasema yeye alionyesha, si mganga alichukua kichungu fulani hivi kaeka midawa pale, ikawa kama vile kama TV fulani hivi inaonyesha, akawa anaangalia kama kiskrini fulani hivi, akawa anaangalia.
Mm. Screen pale anaona.
Unaona.
Mm.
Sasa alivyokuwa anaangalia hivyo ndo akawa anashangaa, sasa mimi nimekufaje?
Mm.
Wakati huo sasa hata demu wake kule ameshajua tena kama jamaa ashafanyaje, ashakufa.
Yaani ni msiba kabisa umetokea mtaani, ndugu zake wanakuja wamehudhuria, vyote anayaona kwenye hiyo screen ya huyo babu.
Msiba kabisa. Ya wamekusanyika yote, anaona kabisa yale matukio yote aliyopitika kule, mpaka wanamzika, harakati za msiba zote zinafanyika, yeye anajiangalia kule, wanamzika, anajiona hivyo, akawa anashangaa sasa, sasa na maana kwamba kule nimekufa, sasa tunafanyaje mimi kurudi kule?
Mm. Mm.
Yule mganga akamwambia ni ngumu sana wewe, hata kama ukirudi kule itakuwa changamoto, maana tayari wewe ushaonekana ushakufa. Kwa hiyo ukirudi kule watakuona kama vile mzimu fulani yani. Naona.
Mm.
Sasa jamaa akawa anasema ndo maisha yake kuanzia ndo akawa ameamua kuishi kule kule kwa yule mganga kule. Naona. Akawa ananihadisia vile. Kwa akasema kwa bwana, hata wewe kwa makini sana ndugu yangu, usije ukachanganya.
Mm.
Ni vigumu sana kurudi, na mimi ndo mtu pekee nilorudi, na changamoto zangu zilizopitika ndo hizo mpaka nimeamua kuishi huku.
Alikuwa ni rafiki yako sasa kwa wakati huu mpaka mnapeana mbili tatu, na wewe ulimpa sasa kwamba wewe umefuata kitu gani pale na nini?
Ndio nimeelezea na wanako, kwa sababu jamaa tulikuwa tunatembea wote tunalala wote, na huyo mtu ndo alikuwa mtu wa karibu wangu sasa kwa huko.
Mm. Lakini
Nilipofika kule ndo mtu ambaye nilifahamiana naye wa kwanza ni huyo.
kwa wakati huo wote mpaka mnapiga hizo story, kwa sababu hiyo sifikiri kama ni siku moja.
Haikuwa siku moja.
Kwa maana wakati huo wote bado zamu yako wewe kwa ile namba uliopewa uliniambia ni 101.
Ya.
Bado haujafika zamu yako kwa ajili ya kuanza matibabu.
Bado haijafika zamu yangu wakati huo.
Kwa kuna kipindi pale cha kusubiri.
Ya, kulikuwa na kipindi cha kusubiri sasa wanaenda kwa hesabu. Kwa hiyo ikishafika zamu yangu ndo nahudumiwa na mimi.